Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Feza Kessy, na Feza bwana ameweza kuandika kitu hapa kwenye akaunti ya Instagram ya HARMONIZE baada ya HARMONIZE bwana kuwa ameposti picha mbalimbali ambazo zikionyesha yeye pamoja na Feza wapo ufukweni hivi, wako wanafurahi, wanaenjoy maisha. Maisha ni mazuri, maisha ni mafupi, maisha ni matamu na nini, unajua zile. Kwa hiyo watu wengi sana, mastaa mbalimbali wakaweza kumpongeza sana HARMONIZE na kumwambia kwamba ni mwamba ambaye hapoi, ni kubandika bandua, amewahi kumove on mapema sana sasa hivi baada ya kuachana na Kajala Masanja. Na hiki ndicho ambacho watu pia wanajiuliza kwamba inawezekana kipindi hiki HARMONIZE huenda alikuwa na kitu fulani hivi ambacho anataka kukipata kwa Kajala, so amekipata, maana akaweza kumtafutia visa Kajala Masanja na Kajala bwana akawa ameshindwa, so akaamua kuondoka. Ndio maana HARMONIZE sasa hivi amewahi sana kumove on, amewahi sana kumove on. Sasa hivi amekuwa ni mtu wa mademu, sasa hivi amekuwa ni mtu wa wanawake, ni mtu ambaye hataki kabisa kupoa, anabadilisha wanawake chap chap. Juzi ameonekana mara yuko sijui na juzi ameonekana mara yuko na Daj Biju, lakini pia akaja mara akaonekana tena yuko na mrembo mwingine Maira Maila, anatamani ile shape lake na nini, watu wakasema du, mbona sasa HARMONIZE sasa hivi utupozi mtu wangu. Inavyoonekana ni kwamba hujaumia kabisa kuweza kuachana na Kajala Masanja, ndio hivyo. Sasa Feza Kessy bwana, baada ya kupostiwa na HARMONIZE, Konde Boy Mjeshi ameona asikae naye kimya, aje aweke neno lake hapa mawili matatu kuhusiana na hicho kitu, ili watu wasije wakaona kama mbona kama Feza Kessy hata hajaja kucomment hata mbona nini na nini, au sio? Sasa Feza Kessy bwana, baada ya kuona hizo picha amekuja hapa na kucomment kwa kusema kwamba Savage O'Clock, Savage O'Clock, alafu akamtagi pale HARMONIZE. Unaona bwana, ndo kitu ambacho kaweza kukiandika kifupi sana, anasema Savage O'Clock. Huyu akaja akasema kwamba jeshi kama jeshi, kwa sababu kwamba fedha usitutesee tu kaka yetu, mpende hivyo hivyo, ila yeye anapenda sana kusmoke. Je, hilo na umejiandaa kwalo? Watu wanamwambia kwamba eti cha msingi asitutesee kaka yetu, lakini pia afahamu tu kwamba HARMONIZE anapenda sana kusmoke. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba no matter what, HARMONIZE kashakupenda, hebu na wewe mpende hivyo hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Feza Kessy, mimi naitwa Kajala Masanja Makonde, na juta kukutana naye. Alitembea na mwanangu Paula na akatuacha wote. Leo hii wewe unakuja kuchukua vyake vyote hadi umaarufu. Yaani hapa napanga nimlipizeje? Haya bwana, ni mashabiki. Mwingine akaja akasema Feza Kessy, hongera sana, umetuwakilisha vyema Wachaga, umetuletea shemeji la dunia. Mwingine pia akaja akasema Feza Kessy, uzuri HARMONIZE nilimsajili mwenyewe kwenye chama cha EAT na Run Africa. Kwa hiyo wewe jiandae na kilandage wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba awi awe anajikosha, bebe nitakula nini? Zilikuwa ni hasira. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba I guess kuoga ni mbinguni, huku duniani hakuna. Huyo akaja akasema Kajala 1 na Kajala 2 zote ni renji. Huyo akaja akasema, MC Grabia akaja akasema kwamba hiyo picha ya sita ni picha 2023 no matter what. Huyo akaja akasema wewe sio Makonde wewe. Huyo akaja akasema jamani, huyu Feza Kessy si ni wa wapi huyu? Hebu nijiuzeni, nimechanganyikiwa. Huyo akaja akasema ni demu wa Arusha, kwa sababu kwamba demu moja hivi alianzaga kuimba 2015. Huyo akaja pia akasema kwamba fara kweli kweli, tutafuteni kazi, kwa sababu kwamba umechanganyikiwa na ada za watoto au Feza Kessy. Akaja akasema watu wameshavurugwa, kwa sababu kwamba tafuta kazi fara wewe. Akaja akasema huyu anaishi Kongo, kwa sababu kwamba aliwahi kuwa Mama ntilia wa Kariakoo, kuna siku alipika ugali mbichi tuliumwa matumbo balaa. Kwa sababu kwamba huyu ni wa Kilosa Morogoro. Kwa sababu kwamba ni Mtanzania, mtu wa Arusha, ni msanii lakini pia aliwahi kushiriki Big Brother. Kwa sababu kwamba niko hapa tumechanganyikiwa wote. Kwa sababu kwamba nimechanganyikiwa kwa mambo haya yasiyonihusu. Kwa sababu kwamba ni Mkongo. Mkongo wapi Mchaga? Yakaja akasema huyu ni Mkongo huyu. Yapo mwingine pia akaja akasema kwamba mjomba Kimbulu ali kwa fedha ila kwa fedha kesi ni wa video tu, huyo ana demu wake bwana. So watu wanasema kwamba Fedha Kesi eti ana demu wake, ni mwanamke lakini pia ana demu wake. Kwa sababu kwamba kumbe kweli kwa sababu kwamba kabisa ndio maisha yake huko Sauzi na siku zote. Yakaja akasema usio unaropoka kama ujue kitu, mshamba wewe. Yakaja akasema unamaanisha ni tomboy, unamaanisha ni lesbian. Kwa sababu kwamba kuoga na kurudi soko, mtu na mtu, mtu na mtu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize, ulinimisi naona. Tukutane kwenye page yangu. Mimi naingia location sasa hivi. Kwa sababu kwamba naam, ndivyo inavyotakiwa ku move on. Yakaja akasema no matter what, hakuna kulaza damu. Kwa sababu kwamba kaka wewe lengo lako huwa ni kutafuta mademu wewe uliowahi kuwatamani ukiwa Mtwara, hakuna lingine. Kwamba Harmonize kazi yake ni kutafuta mademu aliyowahi kuwatamani akiwa bado yuko Mtwara. Ni kama Harmonize, ni kama Diamond Platnumz naye pia wale wanawake wote aliokuwa anawatamani kipindi hajawa star, alipokuwa star ndo alikuwa anacheza nao. Yakaja akasema kwamba kufika ndo lengo, tutaendaje haijalishi. Yakaja akasema kwamba nimechunguza kaka anapenda makalio kinyama. Kwa sababu kwamba vijana mnapenda sana ngono, kwani angetulia hata miezi miwili ingekuwaje? Du, ama kweli no matter what. Kwa sababu kwamba kumekucha, tunaomba uandae albamu yake kaka. Kwa sababu kwamba the biggest elephant ever. Kwa sababu kwamba hakuna makasiriko, ni kuoga na kurudi kwa soko. Chapu, hakuna kulia, hakuna kulialia. Yakaja akasema shepu mbona ya Uturuki hiyo kabisa inaonesha. Yakaja akasema oh, bro, usisahau magari yetu brother. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.